Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Naomba uniruhusu niwaite ODM asili, Team Sifuna, Team Babu, Team Winnie, Team Octopizzo, Tsotsi, wako wengi, wako wengi, siwezi nikawataja wote. Hii team bado wanasukuma na wanaamini Oburu must go, na wanaendelea kusisitiza kwamba Oburu sio dereva mzuri wa gari kama la ODM. Yani hata walipofikia, unajua kabisa wao wanasukuma, wanapush kabisa swala la broad based, wanapush kabisa swala la Ruto mwaka 2027 na vitu kama hivyo, lakini wao kama ODM asili wana ODM kwenye vichwa vyao na wanaamini hii ODM kuna namna imetengenezwa na wanatakiwa kuendelea tu, si tu kwamba baba hayupo sasa watu wanabadilisha. Yani ukiwasikiliza akina Junet, akina sijui nani wale, oh, tumekuwa kwa opposition muda mrefu, oh, this time round sijui tunafanya style nyingine tofauti, oh, tunataka power. Alafu huku bwana tunapambana ili tupate viongozi wazuri. Uchaguzi waga tufanye tu uchaguzi ambao uko open vizuri tu, yani fair, free and fair na nini, but unakuta kiongozi anakwambia, alafu nashangaa kama ndo alikuwa mwanafunzi wa Raila or ndo wale walikuwa wanakaa nyuma darasani. Anyway, hiyo hata sio issue yangu. Sasa issue hapa ni siogopi kusema, na kila siku mi waga sitoi tu maoni alafu naachia hapo. Mi nitakupa sababu zangu za kusupport Winnie Odinga na hiyo ODM asili. Mimi nimewapa tu jina, sijasema ndo wanajiita hivyo, lakini mimi ndo nimewa brand hivyo, au sio? And nikisema asili mnaelewa historia nyuma ilikuwa inasema nini. Raila chama wakati babake, kipindi cha nyuma, yani sitaki kurudi nyuma sana, inabidi tuendelee. So hapa ukiangalia vizuri, Winnie kuna kitu alizungumzia, so nataka tuende taratibu kabisa. Winnie kuna kitu alizungumzia pale Kibera kwamba tumeamka tu asubuhi, dereva wa ODM baba amefariki, wale ambao walikuwa wanakaa mbele washakuwa kwa steering, watu wanaenda. And Winnie anauliza kwa upole, kwa uzuri tu, vipi, spidi ni ya nini? Haraka ni ya nini? Simtulie tu kwanza, yani tuongeeni, tupange ili tuone going forward tunafanyaje. Sio kama watu walimuelewa huyu. I think Winnie yuko very smart. Wangapi walielewa hii statement ya Winnie by the way?
Amnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama we believed in what Baba was teaching us.
Point fulani nzuri sana. Haraka ni ya nini? Simtulie tupange mambo. Aya, sasa dereva naye akapewa, si ndo Oburu? Oburu unajua amefikisha wapi hiyo ODM? Nataka nikwambie namna ambavyo Oburu ameiharibu hiyo ODM mpaka sehemu tu alipofikia. Na hivi ni vitu ambavyo sijui kama mtu atawatumia link or sijui wataona, sababu Nataka nizungumzie kitu ambacho ni very very important na ingewasaidia, na huku ambako wamefika hata sijui sasa watasaidika vipi, but I thank God kuna wengine ambao bado wako hapa nyuma na wanaweza wakaiokoa hiyo ODM before vitu viharibike kabisa, kwa sababu huko Oburu na Wanga na nani na Junet, huko ambako wamefika wameharibu kila kitu. Let me tell you one thing. ODM ingeendelea vizuri sana. Mimi hata nashangaa. And team broad based hawa hawa ndo wameleta hizi shida zote ambazo mnaziona. The same same people ndo wamefanya chama imesplit. Sio kama mnanielewa. Wow, the same same people wamefanya chama imesplit. The same same people wamefanya wananchi, not even wananchi, wafuasi wa ODM wamechanganyikiwa. Umenipata? The same same people hapa ndo watafanya hata Ruto aache kuwatambua, aache kuona chama cha ODM kama chama kubwa. Oburu kama party leader hangeenda na hiyo speed ambayo anaenda nayo, but again ni kulingana na kinachoonekana anapelekwa. Lakini sasa unapelekwa vipi? Wewe ushakuwa party leader, unapelekwa wewe huoni hata wewe sehemu ambapo unapelekwa ni sehemu pabaya. I'm like Oburu, so you can't even see kwamba huku ambako mimi napelekwa ni sehemu pabaya. So nataka nielezee hiyo point, ni pabaya kiasi gani, au alipofikia Oburu imeaffect ODM kiasi gani? Ilikuwa very simple. Baba amefariki, kuna 10 points agenda and a very big shout out kwa mtu ambaye alikaa chini akafikiria, ndo tuingie hapa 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 Kenya Kwanza, ndo tuingie, wacha tuwe na points 10 hizi, 10 points agenda. Umenielewa? 10 points agenda. So baba amefariki, wana 10 points agenda. Yes, tumekubali broad based ipo na baba amewacha kwenye broad based. That's the truth. Umenipata eh? So it was very simple. Hapa number one, before hata tuzungumzie 2027, before tuzungumzie sijui prime minister Ruto alimsaidia na nini, story zote zote hizi, sijui baba aliniambia, sijui baba aliniacha, baba sijui alitufa. Sikilizeni bwana, watu wa ODM, the first thing ambayo mtakiwa kufanya ni kuconcentrate hapa, kufocus kwa 10 points agenda. Focus kwa 10 points agenda. Focus kwa 10 points agenda ingekuja na manufaa. Kitu cha kwanza hapa, tayari uko na wananchi, tayari uko na wananchi kama ODM. Jamani, tuwe tu honest, tuwe tu honest. Kama ODM nyewe wenyewe mnajua imetengenezwa vipi kwa muda mrefu. Achana na Junet anaongelea sio ODM sio NGO. Junet ni tapeli mmoja tu ambaye achaneni naye huyo, hata msimsikilize hapo kabisa, msimsikilize. 10 points agenda, mna focus mkienda rally, yani kitu cha kwanza mnataka kumwambia William ni kwamba Mr. President, it's okay, we are in broad based, tumeshikana, there is nothing wrong na watu kushikana na ODM kuingia Kenya Kwanza. Umenisikiliza sijui? Lakini wanapoingia wanafanya nini na nini na nini na nini. Focus kwa hizi 10 points agenda. Number one, tayari umeshasimama na wananchi, tayari ile legacy inaendelea ile ya baba. Number two, you can imagine waingie kwenye serikali hiyo, wako na watu, alafu hizi 10 points agenda ziwe zinafanya kazi, yani imefanyiwa kazi, kunradhi, compensation tick, tick, nini nini, vitu zina hizo 10 points agenda zinafuatiliwa vizuri mwanzo mwisho, ndugu yangu, ni advantage like umeona kazi ambayo ODM ilifanya, like waliingia tu pale na vitu vikatengenezeka na yani na mambo tu yakaenda vizuri, like Ruto amefaulu, yani watu wamefurahia namna ambavyo ODM wameingia kwenye serikali mpaka zile 10 points agenda zimefanikiwa. Ah, ndugu yangu, hiyo ni advantage au disadvantage kwa ODM? Si ni advantage kubwa sana. Another thing, ingeipa nguvu hiyo ODM, ingekuwa na nguvu. Talk about bargaining power. Kwani akina Oburu wana kai, yani sio anafikiria nini? Yani mimi hata sijui haraka ni ya nini, sijui walikuwa wanapiga hesabu gani. Yani sometimes nakaa hivi chini nasema Oburu, Oburu, hiyo kazi wachana nayo tu, umelemewa. Na wanaopush Oburu wanafaa kuresign, no, that's the right thing, that's the correct thing inatakiwa kufanyika sasa hivi. Niambie Oburu anasaidiaje ODM sasa hivi? Alipofikia sasa hivi anasaidiaje ODM? Wanafanya ODM inaonekana weak. Once wamesplit Once wamesplit hiyo ODM inaonekana weak, na tusidanganyane. Wananchi wenyewe wamechanganyikiwa, wananchi wengine hata wame give up, yani hawataki hata hizo story tena. Ni nini ingewa cost nini kama wangefuatilia 10 points agenda? So who told you kusupport William Ruto lazima muwe mnaimba Ruto two term, Ruto two term kila siku? No. ODM ni chama ambacho kinajielewa. Nini mnaimbia two term nini? Nini mnaharibu chama na mnaona kabisa mna... Mimi sometimes nashangaa sana na akina Oburu, lakini inanishangaza sana. Yani Oburu hizo matutam zao ambazo wanaimbaga, yani zinanishangaza sana. Sasa haraka ni ya nini? Hata wakiulizwa sasa, nyie haraka haraka mlikuwa mnaenda, mlikuwa mnajaribu kufanya nini sasa? Ha? Mimi siku hizi naonanga watu wanasikiliza sio akina Oketch Salah na mlike. Oketch Salah anasema kama sijui hutaki broad based utafute chama. Oketch Salah na Oketch Salah kwanza, huyo mtu anafaa kukatazwa. Anaongea vitu vya kipumbavu sana. Mimi namwangaliaga hivi nashangaa huyu jamaa anaongelesha nani hivyo? Yaani Oketch Salah adopted son hivyo ambavyo tuliambiwa sisi, hata we don't know, hata tumjui, hata mimi sitaki kumjua. Okay, acha niache feeling kidogo. Yaani Oketch Salah anamwambia Winnie eti mtafute chama yani hata kama ni madharau jamani. Oketch Salah, you must be stopped. Kwa sababu wewe wacha kudanganya watu na sijui ulikuwa na Raila, sijui ulikuwa na Raila. We chana mambo yako hayo ya kukuwa na Raila. Awachane nayo. Sikiliza huyu jamaa sasa. Ongeaga nini sasa huwa hata ukimsikiliza vizuri.
Tunavyokwenda huko mbele, sisi tuko na rais na mambo ni broad based government na ni two term, na yeyote anayefeel ya kwamba katika party hii inatofautiana na sera alizonazo katika akili yake, nafikiri ako na nguvu na uwezo wa kufungua party yake na kuendelea naye pia aone vile ile nguvu anaweza kuja naye, tupambane kule mbele. Sisi baba alituacha katika hii serikali, mimi ndio nilikuwa na baba mpaka dakika zake za mwisho, na mimi ndio nilikuwa na baba katika ugonjwa wake ya kwanza, na mimi ndio niko na historia ya baba mpaka dakika zake za mwisho. Na baba alinieleza mara nyingi ya kwamba yeye katika siasa anataka watu wake na watu wa ODM wakuwe katika serikali katika muda zinazokuja huku mbele. Hataki biashara za opposition, ya kwamba maendeleo kule Nyanza na kokote Northeastern Coast, Western, Rift Valley, pande za Narok kule maendeleo yote ni madogo. Sasa yeye alikuwa anatakia watu wake wakae katika serikali, na Ruto mwenyewe president ni mtu alikuwa wa ODM. Sera zake na sera za Ruto ni same, na haki ya Mungu nakumbuka akinieleza ya kwamba whatever president is doing right now, it is just what I was planning to do. So me and him, we are doing things in the same way. So I'm happy with whatever the president is doing. And Salah, we are in this government and we are going to support him. There's some issues which must be addressed at all times, but those will be addressed internally. Rais, tunakuzidi kukupongeza na uendelee na yote yale unayofanya. Wewe ni rais wa Kenya yote na unaonyesha katika vitendo zako. ODM! ODM! Mandugu zangu leo walihudhuria hapa, tunafurahi sana katika hii mkutano mlionayo leo kumkaribisha Jabavu Simba Party Leader Oburu Oginga. Mnajua ya kwamba kuna mikutano yalifanywa ndio yakasababisha haya mikutano yaliyopo hapa leo. Ninachowaambia mandugu zangu, nataka muielewe kwa kina. Baba mimi nilikuwa naye katika dakika zake za mwisho mpaka baba alivyofariki. Nilivyokuwa nikitembea na baba, tulikuwa tuna discuss mambo mengi, na miongoni mwao yalikuwa ni kuhusu chama. Na baba alikuwa very clear ya kuwa chama anataka kielekee wapi. Mimi niko na receipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi. Hayo ni mambo hatutayaosha hapa mbele ya watu, lakini nachowaambia kwamba mandugu zangu, tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chama ilikuwa ni roho ya baba. Kama unampenda baba Raila Amolo Oginga Odinga, lazima unge make sure chama chake kifaulu. Baba alikuwa very clear kwenye mali alikuwa anataka chama hiki kielekee.
Katika siku zingine nilikuwa tunaketi na yeye na nilikuwa najaribu kuelewa alivyokuwa akifikiria. Nilikuwa nikirusha maneno kidogo kisha nasikiza majibu, kama vile Waswahili wanavyosema, gota gogo usikie mlio. Sasa nilikuwa namrushia kidogo, vipi unavyomwona kwa Kijaluo. Nilikuwa namuuliza, baba yo to jatenda ineno jalang'o ni nade, be wadhi tiyo kode? Kae to baba anasema aparo ni en kare, wadhi tiyo kode. En mana ni waket party moko romo bed mojing' mondo kopo ni kata wadhi loso kode oyud ka party nigi teko mondo wadhi wakaw kombe mang'eny. Mandugu zanguni wote, nichowaambia sisi watu wa ODM tuko katika 10 bila break. Mambo ni two term, mambo ni two term, 10 bila break. Mungu awabariki wote, inshallah. Tunamwombea mzee aende akadiscuss na negotiate na Daktari Oburu kuhusu daktari aende kunegotiate na president atupatie position mzuri, lakini hatuna budi, sisi tuko katika broad base na tuko na President Ruto two term, 10 bila break.
Sasa Oketch Salah mwenyewe unamsikiliza, unaona kabisa jamaa fulani mwenye madeal ni mtu tu ambaye anataka vitu viende hivyo hivyo ambavyo yeye anataka, kwa sababu tayari ashajua kuna mahesabu zingine hapa zimeshapigika. Unakaa hivi chini unamwangalia, ndio like oh, okay, sawa, hivyo ndo Oketch Salah anataka. But I'm very happy kuona akina Sifuna, Osotsi wanasukuma hii story ya 10 points agenda. You know, it's very simple. You know, this 10 points agenda thing ni kucontrol tu watu, wafuasi, supporters wale wa ODM. Unawa control tu wasione kama mna tamaa nyingi nyingi. Nyinyi mshakimbilia two term, mshakimbilia 2027, mshakimbilia oh, hakuna mtu anaweza simama, sijui president. Hakuna hata mtu. Kwani nyie ni nini? Nyie ni mawe mawe au nyinyi eti hakuna mtu ambaye anaweza akasimama president? What do you mean? What do you mean? What do you mean? Hey, mimi I'm very happy. And kama kuna videos ambazo naweza nikatamani kucheza hata the whole day ni videos za kina Osotsi na Edwin Sifuna. Sikiliza hapa vizuri kabisa. Sikiliza, sikiliza tu majamaa wanajielewa. Unasikiliza hivyo Hawa sasa ndo ODM hawa. Hawa ndo sasa ODM wa kweli. ODM asili ile ambayo nilikuwa nazungumzia nikianza hii video. Sikiliza hapa hawa watu wanavyoongea.
ODM. Sisi tutakaa hapa, hakuna mtu anaweza kututoa ndani ya ODM. Tutapigana hapo ndani, lakini tuelewane, si ndio? Na tuendelee vile baba alituacha, sawa sawa. Na mimi ndio kiongozi wa chama cha ODM Western Province mzima, eh? Kenya mzima kama DPL, lakini ikifika wakati hapa Western mimi ndio kusema, sawa sawa. Na mimi interest zenyu ndani ya chama, mimi I'll be there. Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes. Tukisema tunataka muungano fulani, lazima we have to be consulted. Tukisema ati tunataka tugawane serikali namna gani, we as a community we must be consulted. Na mimi nataka kuwashukuru wazee wetu wakiongozwa na mzee Noah Wekesa ambaye ni wenyu hapa na mzee Wangamati, wamesimama imara, wamesema kwamba any interest that Waluhya ndani ya ODM must be safeguarded. Na nyinyi mnasema aje? Si mnaunga mkono? Hiyo ndio mwelekeo tunataka tuchukue kama jamii ya Waluhya. Hata mambo ya broad base, sisi hatupingi broad base, lakini mjue kando na broad base tuko na 10 points agenda. 10 points agenda, ukiongea juu ya broad base, ongea juu ya 10 points agenda. Hawa ni kama wale watoto mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa ama wote wakufe. Kwa hivyo me, I want to encourage those of us who support broad base, including me, we should not forget to talk about the 10 points agenda because the two are intertwined. You cannot separate them.
And those 10 points agenda are issues that affect you people directly. Ama namna gani? Si ni hivyo? Hapo nimesema vibaya? Nimesema kwamba tunaunga broad base, but at the same time tunasema the 10 points agenda cannot be separated from broad base. They are a part and parcel of the broad base. So when we talk about broad base, we must also say something about the 10 points agenda ambayo Raila aliweka kidole na akasema that was the last document he signed before aende kwa Mungu. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Wacha ni mama huyu ndio chairperson wa chama. Yeye ni mgeni wetu, si ndio? Sasa kwa sababu yeye ni mgeni wetu, wacha niite mama awasalamie. Lakini watu wetu wa Luhya, watu wetu wa Luhya, sisi tutaendelea kushikana na Wajaluo. Lakini wakiongea mambo ya ODM wasiseme tu sisi Wajaluo, pia wanasema sisi Waluhya, sisi Wajaluo, sisi watu wa Coast, sisi wa Kenya. Tutembee hivyo ndio chama cha ODM kitakuwa.
Jana tulipata wageni kutoka huko Nyanza, wengine ni majirani zako Mheshimiwa Orengo, na tunataka tuwaombe wakikuja huku kwa Waluhya pia waache Waluhya wazungumze. Hapa Western tuko na deputy party leader na anaitwa Godfrey Osotsi. Wacha yeye atupe mwelekeo. Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi mko na akili mnasonga haraka. Sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe mambo ya 2027 hatujaamua. Na namba ya pili, sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize mnataka tufanye namna gani. Na huo uamuzi mimi kama katibu nataka nitangaze hapa, wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Who told you? Who told you? Si ndio? Number 2, hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuongea na mtu yoyote kuhusu nafasi zozote katika serikali yoyote. Nataka nirudie mnielewe. Sisi wana ODM hatujatuma broker yoyote kuketi na mtu yeyote kuzungumza mambo yoyote kuhusu serikali yoyote. So ukikuta mtu anakuita mkutano ati mkae mgawane serikali, huyo ni tapeli, anataka kukuibia. Nataka niambie wanasiasa wote Kenya, ukikutana na mtu anakuambia anataka kukuuzia chama ya ODM, huyo ni tapeli. Hatujatuma mtu yoyote. And I want to make it very clear, Senior Counsel anajua kitu inaitwa caveat. Tunaweka caveat kwa shamba ambayo inaitwa ODM. ODM is not for sale. Wewe ukiuziwa barabara ya bypass, shauri yako. Vile baba alikuwa anabomoa manyumba tujenge bypass. Ukinunua bypass utajipata kwa shida. Tutakuja tubomoe. Shauri yako. Si wamesikia? Ya mwisho, Mheshimiwa William Ruto, chama cha ODM hakikudai kitu yoyote isipokuwa utekeleze mkataba uliandikisha na baba Raila Amolo Odinga. Hauna deni ingine, mtu asikuja kuambia anataka aongezee wizara. Baba mwenyewe akiwa hapa wakati anakaa na William Ruto hakuongea mambo ya kugawana nafasi ama barabara za kwenda kwake. Alizungumza mambo ya wananchi, akasema vijana ambao waliuawa familia zao zilipwe, devolution ama magavana wapewe pesa wawafanyie nyinyi kazi. Kama baba alikuwa hapo na yeye mwenyewe hakuitisha CS 10 ama hakuitisha barabara ya kwenda Bondo, wewe ni nani unatuambia unataka kukaa na Ruto muongee mambo ya barabara? Shindwe kabisa. Waacha nikomea.
Mwasikiliza vizuri eh? Au sasa ndo wachana na wanajeshi wa baba ambao tayari washaona 2027 and washaona tu manafasi huko ambazo watapewa na William Ruto. Nataka kwenda kuongea na Ruto. Haraka ni nini? Nataka kwenda kuongea na Ruto alafu mkiwa mko split hivyo. Anyway, na kama mtafaulu kukubaliana na Ruto, naomba mfail kabisa. Mkisha fail mshindwe hata kupewa hizo nafasi ambazo mnataka kupewa kwa serikali ya Ruto. Anyway, Iko hivi, eh? Nilikuwa nimemfuatilia Gladys Wanga and I think ile ilikuwa ni mkutano wa ODM, si ulikuwa ni wa Busia ama wa, yeah, wa Busia. So nikaona amegusia ile 10 point agenda nini, hiyo ndo tunataka ifanyike, isukumwe nini. Nikasema ah, okay, ni sawa. But again at some point kuna namna, kuna sehemu kama alikuwa hapati hapati hivi, lakini nikasema hivi, viongozi sometimes waga mnatubeba sana kwa njia ambayo sio nzuri. Kama watoto wadogo tu kabisa unaweza ukanibeba hapo ukanitoa hapo ukanipeleka pale. Sasa sikilizeni hapa nawaambia, sio lazima uimbe matuta manini manini ndio uonekane una support William Ruto, kwa sababu hii support ya William Ruto lazima uwe mjanja. And before support William Ruto, angalia kuna chama pia hapa, kuna wewe pia hapa, unatafuta nafasi ya ubunge sehemu fulani. Chama lazima kiendelee kwa sababu tayari baba amefariki, inaweza ikawa ni vigumu kidogo kusukuma, lakini you have to, at the end of the day you have to push kwa sababu ni chama chenu. Mnaweza mkakaa tu hapa kwa Ruto, but at the same time ile pressure mnamwekea ili afanye 1 2 3, tayari tuko na mwananchi anaangalia anasema wow, nimependa wanachokifanya ODM. Hivyo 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 ndo inafaa kuenda hivyo. Tuko kwenye broad base, lakini before 2027 mwezi wa sita hata tumemwambia tumeshamwekea hizo 10 points agenda lazima zikuwe zimeisha. Imagine wangekuwa wana push hivyo, wangekuwa mbali, afu wa make sure tu hizi vitu zimefanyika. Kama hizi vitu hazifanyiki, then hakuna haja hata yani hata hakuna haja ya kuzungumzia ODM. Sababu now what's that? Wanataka kwenda wapi? Mission yao ni gani hapa sasa? Mission yao ni gani? Yani hata nyewe wenyewe mission yao ni gani? Hata mnaweza mkaniambia mission yao ni gani? Sawa, broad base. Sawa, wanataka serikali, lakini je, watu je, vipi huko nyuma mambo yanaenda? Watu wanafaidika kama mnavyofaidika nyinyi? Kwa sababu nyinyi mnachopush mnajua wenyewe vizuri kwamba hii tuna push kwa ajili ya kupata baadhi ya vitu vingine. Si ndio maana akina Gladys Wanga wanazungumzia oh, lazima hapa sijui tukienda huko tukichinja ng'ombe tupewe sijui nini nini nini. Unaona wao wanazungumzia vitu ambavyo wanafaa kupata, but what about wananchi? And that's the reason why I was saying kusupport William si lazima tu iwe unaimba two term na unasema ni yeye na unasema tu ni broad base alafu inaishia. Ah, ah. Sometimes wekeni pressure president, kuna vitu tulisign hapa, tunaomba bwana vikamilishwe, ndio tusikuwe na shida na wananchi. Mwananchi mwenyewe anakaa chini anasema okay, ODM wako ndani, lakini the way wana push inafurahisha and inapendeza. Mbona kama mambo yatenda vizuri at the end of the day, but hawatakagi kufanya hivyo. Sasa sometimes unakaa tu chini unashangaa, unajiuliza, jamani, hasa hivi tutaendelea kuishi hivi kweli? Hivyo tutaendelea kuishi hivyo hivyo ambavyo mnataka? Anyway, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, and niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wangapi wana support swala la Oburu must go? Wangapi wanaamini hapo alipofikisha ODM ameharibu mambo mengi sana? Niachie tu hapo chini kwenye sehemu ya comments and make sure una subscribe pia and like the video. Utakuwa unaendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.